Hapa Nairobi wanamsaka mwanamume mmoja anayedaiwa kumuua kwa kumdunga kisu mpenzi wake baada ya kumweleza kuwa alipata kazi nchini Qatar. Inadaiwa kuwa Golden Nyakundi alitofautiana na Joyce Wanjiru Nyambura aliyefaa kusafiri Ijumaa iliyopita kabla ya kumuua. Hassan Mugambi anatuarifu zaidi.
Baada ya kutafuta kazi kwa miaka kadhaa na kuambulia patupo humu nchini, Joyce Wanjiru Nyambura hatimaye alibahatika kupata ajira kama kijakazi nchini Qatar. Nyambura hakujua kwamba furaha yake ingesababisha mauti yake. Alifurahi na kuelekea kwa dadake aliyeishi karibu na mpenziwe Golden Nyakundi katika eneo la Kamuthi huko Kahawa West, kaunti ya Kiambu, kumweleza.
Wakakaa tu na huyo boyfriend yake wakiongea wakiongea. Mimi unajua sikuona wakiwa na ubaya. Unajua wanaendanga nyumbani masaa ya jioni, ikifika asubuhi wanakuja. Sasa mimi sikushindania juu nilisema wataenda nyumbani wakuje nini? Wakuje asubuhi.
Mtafaruku baina ya Joyce Wanjiru na mpenziwe aliyepinga safari yake ya kuelekea nchini Qatar kufanya kazi haikuishia nyumbani kwao kama alivyofikiria. Anadaiwa kumfuata hapa alipokuja kwa dadake kulala na kumdunga kisu mara kadhaa.
Joyce wetu alikuwa mzuri sana. Mimi hata sitaki kukumbuka maneno yake. Juu hata ni yeye alikuwa ananisaidia kazi. Kila kitu nikiambia sister yangu huko narudi nyuma. Hata akikuja kuuliwa ni kama angekuja huko kwangu angeuliwa. Juu mimi tulikuwa tunashindanga na yeye.
Sio mbali na hapa, katika eneo la Kiwanja, majonzi yametanda kwa mamake marehemu. Anatazama picha za mtoto wake akikumbuka jinsi matumaini yao yalivyokuwa juu.
Alikuwa ameniambia, mamu, nikienda huko nifaulu, juu unakaa ukigonjeka gonjeka, hata hiyo kazi utaenda, hiyo kibarua utakuwa unakaa hapa na watoto, na mi nasaidia watoto wangu wasome.
Safari ambayo Nyambura alitarajiwa kufunga siku ya Ijumaa iliyopita ilivunjika kwa uchungu mkubwa.
Na kisu ya hapa hivi na ya hapa nyuma na kichwa alikuwa na masiraha mingi sana. Daktari akaniambia hii kisu ya hapa ndio imefanya kifo yake ipatikane haraka, juu ni kama waligusa roho, hiyo kisu iligusa roho.
Nyakundi hakuwa mgeni katika familia hii. Alijiwasilisha hapa kama mwenye heshima kila alipotangamana na Nyambura. Maafisa wa upelelezi kutoka Kasarani walipata nguo zilizoloa damu pamoja na kisu kinachodaiwa kutumika kumtoa uhai Nyambura nyumbani kwa mshukiwa. Familia hii ambayo sasa inadai haki inatarajiwa kumzika Joyce Wanjiru Nyambura hapo kesho. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.